Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Juma Lokole kuwa design kama amemponda Zari kinafiki. Amemponda Zari kisirisiri.
Yani hapo so, yani kama vile yani anamhurumia. Yani Zari kwa hii kapo yake inaonekana sio nzuri, haina nguvu kivile kama ilivyokuwa watu wanatarajia kwamba Zari atakuwa anaongelewa sana. Sasa inabidi sasa Juma Lokole anasema tutoe faraja kwa sababu anajitahidi kufanya matukio aweze kuongelewa, lakini watu wako busy na mambo yao.
Watu wako busy na mambo yao.
Kwa hiyo anataka tutoe tumfariji.
So huyu hapa ameweza kuposti hapa Juma Lokole picha ya Zari pamoja na King Bae wake au Dark Stallion wake, na kuja na kusema kwamba je, unaipenda hii kapo? Mwaga makopa au tuwafariji tu, kwamba mwaga makopa tuwafariji.
Maanake inaonekana kapo imebuma.
Mwaga makopa Tuwafariji kwamba jamani tunawafuatilia.
Tuwafariji. Tunawafuatilia.
Sasa huku hivi comment za waja zimekuwa ni nyingi sana kwa kweli. Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema mimi ni timu Zari, but hapa hapana ise. Haiwezi, hawaendani hawa. Yaani huyu Msudani anaua tu nyota ya Zari. Kidogo hapa kidogo imeleta ukakasi. Kumbe ni Msudani tena.
Imeleta bwana Msudani tena, Sio Mgana, sio Mnigeria, Watu wanajuaje mchongo hizi jamani?
Sio Mgana. Wala Mnigeria, wala South Africa. Acha ndugu yangu.
Hatari.
Anasema kwamba usitudanganye, kama una date ya mwanaume mweupe huyo ni tapeli tu. Anasema usitudanganye wewe una date na mwanaume mweupe Wewe nitasema unajua kuna zile nani
Kama una date ni tapeli. Utani ule wa hivyo kwamba mwanaume
kwamba ma husband material wanaume weusi tu, maniga.
ni maniga. Na wale ukiona una date na mweupe ujue huyo ni tapeli.
Aunty Ezekiel nikamwona amekuja na kusema kweli kabisa, wakati mpenzi wake ni
Ni mweupe. Kwa maana yake ni tapeli.
Wakati anatapeliwa.
Kwa maana yake kuna kitu labda asha kusa shai kutembea na pesa zake nini.
Yasema kwamba kweli kabisa, yani hii kapu imepoa sana. Kuna mwingine anasema kwamba haina mashiko, heri hata King Bae. Kwa sababu kwamba kabisa subiri timu Zari waje wakunyoshe. Kwa sababu kwamba nyota ya kiki anasema huko sio Tanzania, wana mind their own business, hata hawatutambui. Kwa sababu kwamba sijasema nyota ya kiki, nimesema nyota yake, ila I'm just joking. In this world you are allowed to love
Whoever.
whoever you want, hata sura personal. Kwamba katika hii dunia bwana unaruhusiwa kupenda mtu yoyote, Hata kama ana sura binafsi.
Hata kama ana sura binafsi.
Mwingine anasema kwamba waache apambane na hali yake, ila hivi karibuni ataanza drama na Mondi. Juu Mondi amenyamaza na hakuna mwenye anampa kiki na kimbae wake huyo. Anasema kwamba yaani mimi nampenda Zari, ila sema kitu kimoja tu, angetulia huenda Simba angeacha kuwa na vichechede, angemuoa jamani. Ila Zari na Mondi waliendana sana, sijui ibilisi gani aliwavuruga.
Kwa Zari angetulia, huenda Mondi angebadilisha mawazo. Akaamua kumuoa, lakini ndio hivyo, shetani mkatakamba ishaingia, ishakata kamba kitambo na ishafungia mbuzi zake huko, ndio ishagaishia hapo, mapenzi akaishia pale.
Mwingine anasema kwamba anasema kuvumilia mwanaume ni kipaji.
Kumvumilia mwanaume ambaye anakufanyia matukio kipaji pekee, na kumvumilia mwanamke ambaye anakufanyia matukio ovyo ovyo ni kipaji pia.
ni
Ni watu wachache sana ambao mpenzi wako anakufanyia mavisa ya ajabu ajabu, lakini bado upo naye, ni wachache sana.
Huyu mwingine anasema kwamba kwani hukuwahi sikia maelezo ya Mondi kama hampendi sana Zari kama yeye anavyompenda?
Kwamba Zari ndio alikuwa anampenda, Mondi, kwamba Toa tu, sio unajua sisi wanaume inabidi tuchukue point, sio kivile sana, sema tu ndo.
Diamond alisemaga hivyo.
Lakini unajikuta mtu yuko analia ndani. Mtu na kwa sababu mara mara zile ito za kwamba akiniacha atatembea mpaka Sauzi kwa miguu, maana yake alikuwa anamaanisha anampenda. Lakini mwisho wa siku tena akaja akageuza maneno kwamba sio kivile, yani kwa yani basi tu, yani ile kwa mbali, yani ile.
Kwa sababu kwamba she already loved, no need to ask. Kwa sababu kwamba wafunge ndoa please. Kwa sababu kwamba kwani wamefiwa mpaka tuwafariji. Juma Lokole vipi?
Kapo yao labda sio ya moto.
Bado makopa tuwafariji.
Juma Lokole anaona mapenzi yao, mbona wanajitahidi sana ili tuwaongelee, lakini Watanzania tuko bize. Inabidi sasa tuwafariji Juma Lokole.
Kwa sasa kwamba Juma uende mbinguni haki. Kwa sasa kwamba mimi ukweli hapana. Kwa sasa kwamba kuwafariji tena jamani. Kwa sasa kwamba huu ni uchokozi tu. Kwa sasa kwamba nice couple. Kwa sasa kwamba handsome man for sure. Kwa sasa kwamba Zari kafanyaje tena au kaifanyia Kwa sasa kwamba leo ndo naona masikio ya Zari jamani.
Zamani alikuwa hayaoni.
Alikuwa hayaoni sijui.
Alikuwa anaona nini sasa jamani? Jamani watu wana visa.
Acha.
Miaka yote hiyo yani unamfuatia Zari alafu leo ndo unaona masikio yake.
Kwa sasa kwamba nampenda Zari lakini not this couple. Na mimi sio mti makasiriko. Kwa sasa kwamba Zari anaishi maisha yake, mnatafuta hata pa kupata kiki. Kawanyosha huku na Harmonize anawanyosha, mmebaki mnahaha tu na picha zake. Kwamba sasa huyu anawaponda Wasafi.
Kwamba Wasafi wote kwa ujumla kwamba Harmonize anawanyosha, mkija huku Zari naye amesha move on, ameshaanza kuwanyosha, kwa mnabaki nyie kama nyie.
Kamisa na kenyewe kanawanyosha.
Kanawanyosha. Ila Mondi inabidi afanye tukio kubwa sana ili naye aheshimishe. Ila ninahisi atakuwa na mwanamke sasa hivi kwa sababu unakumbuka mamake alifanywa interview akasema kwamba nimeletea mwanamke, kipindi Shilole amempelekea yule mdada akasema unajua kama yeye ana mwanamke mnapaka unamletea mwanamke. Kwa maneno yale inaonekana mama anajua siri ya Mondi kwamba si vijana wake ana binti, ana mrembo. Kwa hiyo ni swala la muda tu, tutaona mengi ndugu yangu. Si mwaka ndo kwanza naanza. Na alisema Idi hii, Idi ya mwaka ujao nile niko kwenye ndoa, na Idi imebakiza miezi moja tu ifike mwezi Ramadhani huu unaofuata ni Idi. Kwa maana yake muda tutaona mengi.
Tutaona mengi. Huyu mwingine anasema kwamba King Bae anajisikia faraja kumiliki Z. Wi toto la Kiganda limenona hatari.
King Bae. Kwa hiyo ndo King Bae, lo si Dark Stallion huyo.
Si Dark Stallion.
King Bae ashapotea.
Sasa watu wengine wanasema huyu ni King Bae 2.
Okay, kwa hiyo ile kwa ni 1 season 2 sasa kwa tuwe mpata King Bae 2.
Hivi kule kuna ule ufalme wa zamani sijui nini King nini nini 2. Sijui King Solomon 2.
King Solomon 2.
Sijui King nini nini.
Au sijui hata unauliza nini kwenye Bible au wapi? Kwenye maandiko matakatifu.
Viongozi tu wa zamani wale.
Wale wakina mfalme wa Ethiopia wa pili, mfalme wa Morocco wa saba, wale wago hapo kule. Wengi sana.
Sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema hata kidogo mwaego. Hata kidogo mwaego.
Haifanyeje sasa ni hainogi.
Hainogi hata kidogo mwaego.
Hii kapo.
Mwaego maana yake nini?
Yani hamna, yani sijaga ni nini anamaanisha mwaego.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.